Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Kwa sasa kumbe, katika hii kweli tunapozidi kumjua Mungu, tunapoanza kuongezeka katika kumjua Mungu, tunapoanza kujua Yesu hasa alifanya nini na Mungu kusudi lake kumleta Yesu ilikuwa kitu gani, ndio tunafika mahali sasa tunaanza kuona faida ya kazi kamilifu ya Yesu Kristo kwenye maisha yetu. Now, na kufundisha kushughulika na mambo yanayojirudia rudia. Sasa ni vizuri ukaelewa, nimeshakwambia Yesu msalabani alifanya mambo mengi sana kwa ajili yako. Lakini leo niruhusu nikwambie mambo mawili tu ambayo Yesu aliyafanya msalabani kwa ajili yako. Jambo la kwanza, ulisamehewa dhambi. Kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 na 14. Anasema kwa maana ametuokoa kutoka ufalme wa giza na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake mpendwa. Mstari unaofuata anasemaje? Ambaye katika yeye tunao ukombozi, yaani nini? Msamaha wa dhambi. Hebu sema asante Yesu kwa msamaha wa dhambi. Kwa hiyo kama Yesu alikusamehe dhambi, na hiyo ya kusamehewa dhambi wala hata sitafundisha sana, maana hiyo unaijua. Kwa jambo la kwanza, ulisamehewa dhambi zako. Kwa unapoamini katika kile Kristo Yesu alichokifanya na kukubali kutubu, na kutubu sio kusema Baba nakuja mbele zako kwa dhambi nazozijua na nisizozijua, huko sio kutubu. Kutubu tafsiri yake ya asili ni kugeuka. Kwa hiyo umegundua tayari maombi yako ya toba kwamba naomba toba, Baba naomba toba. Okay. Siyakatai maombi ya toba, lakini kinachoamua kama ile ni toba au sio toba ni hali ya moyo wa ndani. Unajua wengi tunaombaga toba ili tupate access ya kuingia kwenye maombi. Sasa Baba naomba katika jina la Yesu, naomba toba, natubu Baba nisaidie, ili upate sasa muda wa kuingia kwenye maombi yako. Lakini ndani, yani wewe unajua kabisa hata baada ya hii toba hii sidhani kama nimemalizana nayo hii ngoma. Kwa hiyo kwa sababu umekuja hapa una guilt zako ndani zinakuumiza, unaona oh, asante Yesu Baba, umesema wewe dhambi zetu zijapokuwa nyekundu, wewe Bwana utazisafisha, hivyo naomba toba mbele zako Bwana. Lakini ndani yako unajua huombi toba. Kwa taarifa yako pale tu unajiongelesha. Kutubu unaweza usitamke neno, lakini ukawa na hali ya kujutia ndani. Na kutubu kunatokeaga moyoni. Unasema ya kwamba from today mimi si na usemi hivi nje, inakuaga hali ya ndani. Na ndio maana mwana mpotevu Biblia inasema baada ya kupita kwenye zile changamoto zote, Biblia inasema alipozingatia moyoni mwake, alafu alisema, hakusema mdomoni, alisema wapi? Moyoni mwake. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Maana yake toba yako lazima ianzie moyoni. Anasema alipozingatia moyoni mwake, alisema ni watumishi wangapi wanakula kwa baba yangu na mimi nakufa njaa. Alafu akasema moyoni, nitakwenda kwa baba, nikifika nitamwambia baba nimekosa. Hapo anasema wapi? Moyoni. Na Biblia inasema alipofika, utagundua akatamka maneno yale yale yaliyosema moyoni, lakini sasa anayasema ndani. Ninakuombea toba ya kimungu itakuwa sehemu ya maisha yako. Toba yako itaanzia moyoni kwa jina la Yesu. Toba yako haitakuwa ni toba ya maneno, itakuwa ni toba iliyoanzia moyoni. Kama unanielewa ungeniambia amen vizuri. Yani toba inaanzia ndani. Lazima usikie vibaya kutokea ndani. Na hatusikii vibaya kwa sababu tunaogopa moto. Tunasikia vibaya kwa sababu tunampenda aliyetupenda. Toba yako ni ya mdomo kwa sababu wewe unaogopa moto. Unaogopa kukabwa na wachawi. Kwa unaona sasa hivi usiku umefika na sina kitu kingine cha kufanya, na nimeshagombana na Yesu mchana tu hapa, na ndio nafika pa unasema Baba, sisi ni watu tu. Wewe unatujua sisi tulivyo. Kumbe unaogopa usiku. Ikifika asubuhi moyo wako umeyageukia yale yale. Moja kati ya kitu kitakuonyesha ya kwamba you are growing spiritually ni pamoja na Mungu kubadilisha maisha yako. Hauwezi ukasema umeokoka na maisha yako hayana badiliko.
Na ili badiliko huwa linatoka ndani kuja nje. Na ndio maana mimi katika utumishi Mungu alionipa, mimi ninaamini kumchunga mtu yoyote na kumchunga vile vile alivyo, kwa sababu najua baada ya neno litakapoingia ndani yake, neno lina uwezo wa kumbadilisha mtu kuliko mimi ninavyoweza kumbadilisha mtu. Na hapa ndio tuache, unajua tukiliacha neno liwabadilishe watu, watu wataacha kuwa wanafiki. Watu wengi wana mabadiliko ya nje, lakini ndani yao watu wengi wanatembea namna hii nje. Shalom, kimwangalia unasema sasa, si ndio huyu malaika wa nuru amefika hapa? Sasa ndio malaika Gabrieli huyu hapo, huyu amefika, lakini ndani hakuna kitu. Na matokeo ya watu wa aina hiyo ni matokeo ya watu waliolazimishwa kubadilishwa na wanadamu. Ila neno linapofika kwenye maisha ya mtu, huwa Biblia inasema neno lina nguvu, li hai, tena ni upanga ukatao kuwili, lina uwezo mpaka wa kuyachunguza mawazo yaliyoko moyoni mwa mwanadamu. Limesema linagawanya mifupa, nyama, na yani neno linafika. Kuna wakati neno unaona kabisa huyu ni mimi, pastor amejuaje? Huyu ni neno, mimi sijajua, ni neno. Na hilo neno ndio linaenda kubadilisha. Na kwa neno hili, kwa jina la Yesu, kila eneo ambalo bado una struggle kwenye maisha yako, neno hili litakubadilisha kwa jina la Yesu. Kama ni wewe sema amen. Kwa jambo la kwanza Yesu alifanya msalabani, alikusamehe dhambi zako. Hebu sema nimesamehewa. Anasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima yule aliye katika Kristo imetutenga mbali nazo dhambi na mauti. Maana yake uliposamehewa dhambi ukatolewa kwenye sheria ya mauti, ukaingizwa kwenye sheria ya uzima katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Nani anaelewa aseme amen. Kwa jambo la kwanza ulisamehewa dhambi. Jambo la pili, na hili ndilo linalotamani nikae hapa, litakalo kusaidia kidogo. Baada ya Mungu kukusamehewa dhambi, alikurejeshea asili yako ya uungu. Natamani mtu angeelewa. Yaani Adamu wa kwanza alipomwasi Mungu kwa kwenda kinyume na maagizo ya Mungu, alipoambiwa utakufa, hakufa physical death. Alikufa kitu kinaitwa spiritual death, ambayo hiyo spiritual death kilichotokea, asili ya Mungu ndani yake iliondoka. Na ndio maana ghafla macho ya rohoni yakafumba, kukafanyika exchange, alafu macho ya mwilini yakawa yana nguvu kuliko ya rohoni. Na ndio kwa mara ya kwanza Adamu akajigundua yuko uchi. Sura ya 3 Adamu ndio amekiri kwa kinywa chake. Mungu anakuuliza, uliza uko wapi? Anasema niko uchi. Na akuulizwa, aliulizwa uko wapi? Yeye akajibu niko uchi. Ndio ujue akili ya kibinadamu imeshaingia. Yule yule aliyekuwa na akili ya kimungu ameshakuwa kilaza ghafla. Swali ni uko wapi? Sema nilijificha huko sababu niko uchi. Ila ndio huyu Adamu, Mungu ameumba simba akasema huyu ni simba. So dhambi inaharibu ufahamu wa kimungu ndani yako. Kwa sababu Adamu alipokuwa anawapa majina wale wanyama, alikuwa hawapi majina kutokea kwenye realm ya kidunia. Alikuwa anawapa kutokea kwenye frequency za kimungu, asili ya kimungu. Yani Mungu ameseti 88.5, Adamu ameseti 88.5. Kwa hiyo Mungu anaumba, Adamu hayupo, lakini kwa sababu wana frequency moja, Mungu anapowaza huyu ni simba, Adamu anadaka, anasema huyu ni simba. Ay. Na hicho ndio kinachotokea kwa watu wa Mungu wanaotembea katika roho. Yaani anaposema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama mbinguni. Maana yake kuna watu kwenye dunia hii wapo kwenye frequency ya kujua Mungu anawaza nini mbinguni. Nani ananielewa aseme amen. Kuna watu kwenye dunia hii unaona wakati kuna mtu analia, alafu yule mtu anaomba, anasema Mungu nisaidie. Mungu anaweka msukumo wa kwako ndani wewe kumsaidia. Wakati unadhani unamsaidia kwa kupenda, kumbe ni Mungu ametaka. Umeidaka frequency, umefanya, umeenda kuwa baraka kwa mtu mwingine. Hiyo asili ya uungu ilikuwa inafanya kazi. Kwa hiyo Adamu akapoteza, akasema nimejiona niko uchi, sura ya 3. Lakini sura ya 2 mstari wa mwisho kabisa Biblia inasema Adamu na mke wake wote wawili walikuwa uchi na wala hawakuona haya. Mstari wa 25. Adamu na mke wote wawili walikuwa uchi wala hawakufanyaje? Hawakuona haya. Lakini sura ya 3 ndio Adamu kwa mara ya kwanza anajitambulisha niko uchi. Kwa hiyo sasa Nimekwambia jambo la pili ambalo Mungu amelifanya, amerejesha asili ya uungu. Hebu angalia kitu ambacho kitakusaidia. Angalia kitu ambacho kitakusaidia. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Tusome pale mstari wa 45. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 45. Kuna kitu nachotamani ukione pale. Anasema, kwa hiyo imeandikwa, mtu wa kwanza Adamu alifanyika kiumbe hai. Adamu wa mwisho yeye ni roho iletayo uzima. Now, unaposikia Adamu wa kwanza na wa mwisho, Adamu wa kwanza ni wa kwanza, Adamu wa pili ni Yesu. Adamu wa kwanza alipoteza nini? Asili ya uungu. Kwa hiyo Yesu anaporudi anakuja kufanya nini? Kurejesha asili ya uungu ndani ya mtu. Anasema, kwa hiyo imeandikwa, mtu wa kwanza Adamu alifanyika kiumbe hai. Adamu wa mwisho yeye sio tu kiumbe hai, ni roho iletayo uzima. Angalia mstari unaofuata, anasema kitu gani? Nani anaelewa neno la Bwana aseme amen. Anasema lakini si ule wa kiroho uliotangulia, bali ule wa asili. Hivi nyinyi mnamuelewa Paulo anachokiandika? Twende mstari unaofuata, anasema kitu gani? Anasema mtu wa kwanza aliumbwa kwa mavumbi ya ardhi, lakini wa pili. Hujui kwamba mtu wa asili ya mbinguni ana akili ya kutengeneza hilo? Mtu wa asili ya mbinguni ndio Nuhu, alitengeneza meli ambayo yeye hajawahi kuiona maisha yake yote. Leo tunatafuta asili ya mtu wa mbinguni. Anasema mtu wa kwanza aliumbwa kwa mavumbi ya ardhi, lakini mtu wa pili alitoka mbinguni. Mstari wa 48 napenda, anasemaje? Kama vile alivyokuwa yule wa ardhini, ndivyo walivyo wale walio wa ardhini, na kama vile alivyo yule aliyetoka mbinguni, ndivyo walivyo wale walio wa mbinguni. Walio wa mbinguni wako wapi hapa? Waseme amen. So it has to tell you, sisi na watu wa dunia hii ni vitu viwili tofauti. Ngoja niseme tena, sisi na watu wa dunia hii ni vitu viwili tofauti. Nataka mpaka akili yako isikie. Sisi na watu wa dunia hii ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo umeona kazi ya Yesu wewe unaipunja tu kwa ajili ya msamaha wa dhambi, na unasahau ya kwamba asili ya Mungu imerejeshwa. Kama vile alivyokuwa yule wa ardhini, ndivyo walivyo wale wa ardhini, na kwa vile alivyo yule aliyetoka mbinguni, ndivyo walivyo wale waliotoka mbinguni. Kwa jina la Yesu ninaambukiza tabia za kimbinguni kwenye maisha yako, tabia za kimbinguni kwa jina la Yesu. Ikiwa aliyetoka mbinguni ni mtakatifu, tunaweza kuwa watakatifu. Anasema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Ikiwa aliyetoka mbinguni anaushinda ulimwengu, na sisi tunaweza kuushinda ulimwengu. Anasema kwa sababu chochote kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kwetu, hiyo imani yetu. Anasema ikiwa mmeketishwa juu pamoja na Kristo, yatazameni yaliyo juu, kule kule aliko Kristo. Amesema akatuketisha juu, juu ya usultani, juu ya mamlaka, juu ya falume, juu ya kila kitu. Mimi nakushangaa wewe, mbona unaishi kizembe? Ikiwa aliyetoka juu ndiye aliyeumba, then sisi tuna akili ya uumbaji ndani yetu. Akili ya uumbaji ni zaidi ya ulichokisomea. Ulichokisomea, notes ambazo hukufundishwa zinapofikia mwisho, akili ya uumbaji inatoka mbinguni. Ikitoka mbinguni inaanza kukwambia huu mchoro, huu mchoro huu darasani uliambiwa huu unakaa hivi, lakini sisi ndio tunayejua michoro. Mimi ndio nilichora mchoro wa safina. Mimi ndio nilitoa mchoro wa hekalu lile la Sulemani. Hii weke hivi, weka hapa, weka hapa, weka. Ndio unakuta aliyetoka mbinguni mchoraji ana akili kuliko wachoraji wa duniani. Ukiwa unatibu, kuna notes zilikwambia Ugonjwa unakaaga 1, 2, 3. Na naziamini ni kweli, lakini kuna wakati zinagoma. Zikigoma sasa, unaitokaje kwenye asili ya ardhini, unaingia kwenye asili ya kimbinguni? Unaanza tu shata rataba rakabayaka rikasekepa shenda bayakabaraba. Ukiona hivyo utaanza kuona kuna kama kakitu kanakuja moyoni. Hebu mchane hapa. Hebu angalia hapa. Hebu angalia hapa. Wasiojua wanasema machale yakanicheza. Sio machale. Sio machale. Sio machale. Ni akili ya mbinguni imehamia kwenye akili yako. Umeanza kuwaza kama Mungu anavyowaza. Mungu si ndio aliyeumba mwili? Anajua mimi nilipoumba hii figo niliiwekaga hapa. Na hii kuna kitu kimecheza, kimesogea. Na huyo aliyeumba ndio ambaye ametoka wa asili yako. Anakwambia mwanangu, wakati naumba niliweka hapa, na wewe weka hapa, unaweka hapa. Mungu akupe majibu ya maswali katika jina la Yesu Kristo. Nasema Mungu akupe majibu ya maswali kwa jina. Hakuna field ambayo Mungu sio mbobevu. Mungu anaitwa great physician. In case wewe ni daktari na umeshindwa, muulize great physician, yeye anaweza akafanya. Mungu anaitwa hakimu wa kweli. Hata kwenye sheria ikikushinda, muulize hakimu wa kweli. Wafanya biashara anasema mimi ndiye Bwana nikufundishaye kupata faida. Maana yake Mungu ni mfanya biashara. Nani ananielewa aseme amen. Hakuna kitu Mungu hawezi kufanya. Anasema tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu nisilo? Jibuni ninyi. Jibuni ninyi. Mpe Yesu makofi wewe ya utukufu.
Mungu akubariki sana kwa kufuatilia kipindi hichi. Ninaamini neno la Bwana limekuhudumia na ninaamini maisha yako yamebadilishwa na neno hili. Inawezekana uko hapo na unataka kumpa Yesu maisha yako. Unasema, Pastor Fred, nimesikia ujumbe huu na natamani kuokoka. Ikiwa ni wewe, tafadhali fuatisha maneno haya pamoja na mimi. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako na nimejua mimi ni mwenye dhambi na siwezi kujiokoa, bali nahitaji neema yako. Ninaomba uniokoe leo. Ninakiri kubadilika na kuingia katika njia ya wokovu. Katika jina la Yesu nimeokoka. Amen. Kwa sala hiyo fupi tayari utakuwa umeshajiunga na familia ya Mungu, na kwa ajili ya msaada zaidi tafadhali utapiga namba zinazopita chini ya skrini yako, na Mungu akubariki, tutafurahi kukuhudumia. Lakini ikiwa uko Dodoma, tafadhali jiunge na kanisa letu la Destiny City Church hapa Dodoma, maeneo ya Kigamboni. Na ukitaka kujua namna rahisi zaidi ya kufika, namba hizo zitakuleta katika jina la Yesu Kristo. Nitafurahi kukuona. Mungu akubariki, tukutane Jumapili ijayo. Amen.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.